Nafikiri tuko sawa, tuko sawa. Kocha, unaweza kuendelea. Mlivyojipanga kuelekea kwenye mchezo, ni wenyeji. Hali ikoje kwenye kikosi?
Sisi kama Polisi Tanzania tumejiandaa vizuri kukabiliana na Dar es Salaam Young African siku ya kesho katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi yetu kuu ya NBC. Timu kama timu tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa mapambano. Wachezaji wako vizuri kabisa, benchi la ufundi tuko sawa sawa, tuko tayari kwa mapambano ya kesho.
Ligi, matayarisho yako vipi kama wachezaji?
Kwa upande wetu kama wachezaji tunamshukuru Mungu mpaka kufikia leo tuko salama na timu imejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na Mungu akitujalia kesho tutapambana kupata matokeo.
Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi wanaendelea vizuri na hali zao zimeshakuwa salama, kwa hiyo kesho watakuwepo kwenye mchezo.
Ni mchezo wa kwanza kocha, of course mnaingia kutafuta matokeo kama ambavyo umesema. Yanga ni timu ambayo mnaifahamu na mshacheza nayo. Hofu kubwa hasa ni nini kwenye benchi lenu la ufundi ama kuelekea kwenye mchezo?
Sisi kama benchi la ufundi hatuna hofu, hatuna hofu. Isipokuwa tunaheshimu Yanga, lakini tumekuja kwa ajili ya kupambana kupata pointi tatu za nyumbani.
Okay, mwalimu, katika mechi za misimu kadhaa iliyopita mlikuwa matokeo mazuri ukiachana msimu uliopita dhidi ya Young Africans. Kesho mechi ya kwanza ni tofauti na uwanja ambao tumeuzoea katika uwanja wa Ushirika. Kesho mpo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Katika mechi mbili tatu zilizopita mmetoka sare, hamjawahi kumfunga Yanga katika uwanja wenu wa nyumbani. Kipi tutegemea kutoka kwa Polisi Tanzania, na ili hali mkiwa mna maingizo mapya mengi ambayo mmeingiza katika dirisha hili kubwa la usajili?
Hali ya kikosi iko vizuri kama nilivyotangulia kusema, tumejiandaa kwa ajili ya kupambana na kupata pointi tatu. Haijalishi tunacheza Ushirika Moshi au tunacheza Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Timu iko vizuri kwa mapambano na mtarajie mapambano yatakuwa mazuri kesho na hatimaye tutaibuka na ushindi.
Kuna wachezaji gani ambao watakosa mchezo?
Wachezaji ambao watakosa mchezo, hatuna wachezaji ambao watakosa mchezo. Wachezaji wote wako salama kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Vipi hali ya Vitalis Mayanga?
Vitalis Mayanga anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri kwa mujibu wa daktari na anaweza kucheza mchezo wa kesho.
Kocha, ikitokea kesho mmepoteza mchezo, labda vitu gani vinaweza kuwa vimesababisha mpoteze mchezo huo wa tisini?
Kwenye kupambana lolote linaweza kutokea. Mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu, kuna sare, kushinda na kushindwa. Lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya kushinda mchezo wa kesho.
Nje na hilo, wachezaji ambao mmewasajili tuwatarajie katika msimu mpya ambao ndio wa kesho wa kwanza.
Watakuwepo maingizo mapya na ya zamani. Kwa tunachanganya timu kwa ajili ya kupata matokeo kesho.
Swali kwa coach. Okay, mchezaji Tariq ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Mmeanza pre-season zaidi kama wiki mbili ambazo zimepita. Pengine mazoezi ambayo mmeyapata, benchi jipya la ufundi, kama wachezaji mmeridhishwa na kile ambacho kinaendelea kuelekea katika msimu mpya wa ligi?
Kama wachezaji tumeridhika kwa sababu maingizo mapya yaliyokuja yanakuja kuongeza nguvu kwenye timu. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kupambana na benchi limejitahidi kuunganisha timu. Kwa muunganiko upo na tutapambana.
Mashabiki wa Polisi Tanzania wanakutazameni nyie. Msimu uliopita mlimaliza nafasi ya 8. Tofauti na msimu ule uliomalizika mmeweza katika nafasi nzuri zaidi. Kipi tutegemee kutoka kwenu?
Malengo ya timu kwa msimu huu pamoja na wachezaji ni kumaliza katika nafasi 5 za juu. Kwa hiyo tunaamini mpaka ligi inaisha tutakuwa moja ya sehemu ya zile nafasi 5 juu. Siwezi kusema ya kwanza, ya pili au ya tatu, ila moja ya sehemu zile tunaweza tukawepo.
Swali binafsi Tariq, tumtegemee Tariq yule msimu uliopita mpaka msimu huu?
Insha Allah, kwa uwezo wa Mungu yataongezeka zaidi ya pale ambayo tulikuwa msimu uliopita.
Kutambua kwamba mnaenda kucheza na Yanga kwenu kama wachezaji na kwao kama mchezaji inawapa ugumu kiasi gani?
Haina ugumu kwa sababu wote tuko ligi moja na tuko katika same league, ila wao wana professional players na sisi tuna baadhi ya professional players. Kwa hiyo naamini kwenye ligi tutapambana. Quality ipo kwenye timu yao na tutawaheshimu Yanga kama big team, lakini tukishaingia tukiwa watu 11 aside pale inakuwaga ni vita tu, hakuna cha kusema huyu mkubwa huyu mdogo.
Haya, asanteni, asanteni.
Swali la mwisho tu.
Maswali ni matatu tu.
La mwisho tunamuuliza Tariq afu namaliza. Kwamba mmeona Yanga kwenye pre-season, mmetazama michezo yao, ni sehemu gani mnafikiri mnaweza mkawawin na kupata matokeo kwa siku ya kesho? Mchezo wa kwanza.
Hapana, huwezi kuihukumu timu kwa pre-season. Kuna baadhi ya timu pre-season ukiangalia hata Ulaya wanafungwa, lakini kwenye ligi wanafanya vizuri. Kwa hiyo usihukumu timu kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo tunasubiri ligi itakavyokuwa inaendelea, tutaona matokeo yanavyokuwa.
Haya, asanteni.
Mwizi amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.